Na ndio unaona nyakati hizi wazee wameanza kuweka mavazi ya wanaume. Ndugu yangu, dada yangu, mama, ni wakati wa kubadilika. Wachani tuanze kusema my dress my choice, my dress my choice. Hiyo ni methali ya Ibilisi. Wachani tubadilike, maana ndugu yangu, dada yangu, wakati mtoto wa Nuhu alipoona baba yake uchi alilaaniwa. Wakati mama mtoto wako anapokuona uchi wako, wakati unapovua mapata yako ukisema my dress my choice, vijana wadogo, wasichana wadogo wanaona uchi wako. Ndugu yangu, dada yangu, watalaaniwa na watalaaniwa kupitia wewe, maana neno limesema wamama wavae mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri. Wachani tumuonyeshe Yesu Kristo, pendo lake sio la bure. Wachani tubadilike. Kama mchungaji wako wakati unavaa kikahaba anakuambia smart, mtahukumiwa na yeye na mtaelekea kuzimu na yeye. Maana ndugu yangu, wakati mwanamke anavaa vazi la kikahaba ni upanga wa kuua. Wakati msichana anapovua mapaja yake ni upanga wa kuua. Maana neno linasema katika Mathayo 5 kuanzia mstari wa 28, yeyote atakayemtazama mwanamke na mtamani na moyo wake amekwisha kuzini na yeye. Mama, umeoleka na unapovaa kikahaba unahesabiwa kuwa mzinzi. Umeoleka, wakati unavaa kikahaba umefanyika mzinzi. Ni wakati wa kubadilika, ni wakati wa kutubu, ni wakati wa kuondoa uchi, ni wakati wa kuja kutembea kika.